Safi kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu, uhali gani? Sasa hivi ni saa 4 na dakika 50, saa 4 na 50 majira ya Afrika Mashariki, au sio bwana? Lakini sasa watu wa Mungu, kuna swala ambalo ni serious sana, kuna swala ambalo ni very serious sana, na tusipolizungumza sidhani kama kutakuwa kuna mtu mwingine tena wa kulizungumza, kwa sababu ni swala ambalo linatuhusu sisi wote kama Wakristo kwa ujumla. Sasa mtu wa Mungu, moja kwa moja, labda mi nataka nikulete kwenye pointi ya msingi kabisa. Leo kidogo itakuwa iko tofauti kidogo, na itakuwa ina utofauti kidogo kulingana na hii mada ama kulingana na hili swala ambalo nilikuwa nataka tulizungumzie, au sio bwana? Sasa ikumbuke kwamba watu wa Mungu kwamba gospel ama Ukristo ni swala ambalo linamhusu kila Mkristo na hata Muislamu as long as ana believe kuna Mungu mbinguni, au sio bwana? Sasa hapa swala la msingi ni kwamba sijui kama mnajua ama sijui kama mna habari kwamba Annastacia Mukabwa ni mgonjwa. Sijui kama tunaelewa, ama nirudie tena. Sijui kama mna habari watu wa Mungu, na ikumbuke kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Palipo na wawili, palipo na watatu, kuna sauti ya Mungu hapo. Sijui kama mnajua kwamba Annastacia Mukabwa ni mgonjwa na anahitaji kufanyiwa fundraising, anahitaji kusapotiwa ili aweze kwenda kutibu ugonjwa ambao unamsibu kule maeneo ya India. Sijui kama mna hiyo habari eh? Kwa sababu ukijaribu kuangalia Annastacia Mukabwa ni yule madamu ambaye aliimbaga ile ngoma na Rose Muhando, ile ya Kiatu Kivue, ni ngoma ambayo iliwabariki watu wengi sana, na tukizungumzia Ukristo na tukizungumzia wale ambao wana believe in God kwamba hiyo ni nyimbo ambayo iliweza kuwatoa kwa namna moja ama nyingine na ikawabariki na wengine ikawainua kiimani kabisa. Sijui kama mnajua kwamba Annastacia Mukabwa sasa hivi vile tunavyozungumza hivi ni mgonjwa, hali mahututi, anahitaji kufanyiwa fundraising, anahitaji kufanyiwa bill, ameshatoa pay bill, kila kitu, anahitaji kuchangiwa. Mtu wa Mungu na kuaji popote pale ulipo, mtu wa Mungu, especially New Life member, kama upo Canada, kama upo Australia, kama upo German, kama upo Kenya, Tanzania, Uganda, Annastacia Mukabwa ni mama ambaye ametubariki sana na nyimbo za Injili. Ni mama ambaye ametusaidia sana kutujenga sisi wadogo kiimani. Ni mama ambaye amefanya mambo makubwa sana mpaka sasa hivi, hata vile tunavyozungumza, ni mama ambaye alikuwa ana kanisa kabisa, ana ministry yake ya Mungu, ana minister watu. Sijui kama mna habari kwamba sasa hivi ni mgonjwa huko alipo. Sijui kama hiyo habari nyinyi mnaijua. Habari zimesambaa sana, ni mgonjwa, anahitaji kufanyiwa mchango wowote ule, haina hai, fanya hima, hata kama una shilingi 5, shilingi 10, support, mtumie, paybill ziko pale, nini kila kitu. Kwa sababu gani nimeileta kwenu, mtu wa Mungu? Najua haiwezekani. Tuliona kwa mfano juzi juzi tu hapa Pastor Ezekiel Odero alishawahi kumuita Solomoni Mkubwa, Pastor Ng'ang'a alishawahi kumuita Rose Muhando. Sasa je, we unajuaje? So yani hii story, mtu wa Mungu, mimi nataka tuishare, nataka tuiangalie, nataka tuipeleke kimataifa kabisa. Share hata na watu, huwezi jua, maybe Pastor Ezekiel Odero inaweza mfikia na akafanya jambo kama alifanya kwa Solomoni Mkubwa, kama alifanya kwa Ng'ang'a, pia alifanya kwa Rose Muhando. Kwa nini washindwe hili la Annastacia Mukabwa? Bado yungali hai, inafaa tumsaidie kwa sababu ni mama ambaye alitubariki. Mi hasijalipwa kitu chochote, yani mi nasema hapa kulingana na ile on the bottom of my heart, alitubariki na nyimbo zake za Injili, alituinua kiimani kwa kusikiza tu zile ngoma zake zote, mahubiri yake yote. Why watu wa Mungu mpaka mtu afe ndo tumsaidie? Nataka watu wa Mungu, chochote kile ambacho unacho, tutapini hapo paybill yake, kila kitu, chochote kile ambacho we unacho, do yourself, do yourself. Unaweza ifanya kama sacrifice, unaweza ifanya kama nini, unaweza ifanya kama hata sadaka, unaweza ifanya kama hata yani chochote we, as long as umesupport Annastacia Mukabwa aende India afanyiwe matibabu. Unaona? Na pia vile vile Pastor Ezekiel Odero hii inaweza mfikia labda, maybe, I don't know, kwa sababu Mungu ndo anajua, anaweza fanya pia jambo, unajuaje? Sasa cha msingi hapa ni tutie bidii watu wa Mungu, especially New Life member, kama timu moja, kama vile mimi ninavyowaaminia, tutie bidii tuweze kufikisha hii ujumbe mahali panapohusika. Pengine hata kunaweza kuwa kuna minister, najua hizo habari, wanajua kwamba Mukabwa ni mgonjwa, wanajua kabisa. Unaona, sasa mimi nina play part yangu, sitaki kufa ile siku nimekufa niulize why don't you play your part? Mimi nime play part yangu, mtu wa Mungu, na nimekuwasilishia habari kama ilivyo. Tumsapoti, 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 tumsapoti.
Live from Mavueni, watu wa Mungu, sina mengi sana. Courtesy of World Evangelism TV, courtesy of Pastor Ezekiel Odero. I'm live in Mavueni and God bless you, God bless you, God bless you and bye for now and shalom. Share your thought, share wherever you want to say. Speak with us. Speak what you want to say. Speak what you want to say. Speak what you want to speak. Then we'll see if inaweza fanya impact yoyote hiyo comment. Asante sana mtu wa Mungu, God bless you and shalom.